Tukiachana na hayo, hasira za seneta wa Nairobi Mike Sonko pamoja na gavana wake Evans Kidero zimekivuruga kikao cha kamati ya seneti ya uhasibu mapema hii leo jijini Nairobi. Wawili hao wamerushiana ngumi na hadharani na kuzua maswali kuhusu sheria inayowaongoza maafisa wa umma. Lofty Matambo anaripoti kuhusu mazoea ya utovu wa nidhamu kwa baadhi ya waheshimiwa.
Kilikuwa kikao cha kamati ya uhasibu ya seneti. Kukerwa kwa Seneta Sonko kwa madai ya gavana Kidero kumwingilia kila alipojaribu kutoa hoja kukampanda kichwani.
Sijamaliza kuraise, una raise, una object, una object. Kama umeongwa, corruption yako peleka kwako. Peleka corruption yako kwenu huko. Let me go. Mr. Speaker, and raise hizi vitu through private criminal prosecution. I'll meet the governor and Wainaina. They are murderers.
Mara Sonko alisikika.
Tukutane hapo chini, kuja nje.
Walipokutana huko chini wakaugeuza ukumbi wa waheshimiwa kwa ulingo wa ndondi. Seneta Anyang' Nyong'o akalazimika kuwa refa wa miereka. Vurugu lililotatiza na kuvunja kikao cha kamati hii inayolipwa na ushuru wa mwananchi kuihudumia na wala sio kupigana.
When she was evicted, in the process she was killed. But the guys who were hired to do the eviction, they were hired by the county government.
Kupitia ujumbe mfupi kwa KTN News, Gavana Kidero alijibu, nikinukuu, "Hoja hapa ilikuwa ni kuelezea jinsi nilivyotumia pesa za umma, lakini nitamshtaki Sonko ili atoe ushahidi." Mwisho wa nukuu. Si mara ya kwanza kwa Kidero kutumia nguvu za mwili kutatua tofauti kati yake na wenzake. Ajuaye hasira zake ni mwakilishi wa kike wa Nairobi Rachel Shebesh aliyecharazwa kibao na Kidero mnamo Septemba mwaka 2013 na kuzua gumzo mwaka mzima. Kwa upande wake Sonko mnamo mwezi Januari alionyesha na ubabi wa maneno hadharani na gavana Hassan Joho, nusura washikane mashati. Lakini sheria iko wazi. Sura ya 6 sehemu ya 75 ya katiba inasema hivi: afisa yeyote wa umma hafai kuhusika kwa mambo yanayoshusha hadhi, kutumia afisi kwa manufaa yake mwenyewe ama kuidunisha afisi anayohudumu kivyovyote vile. Afisa mvunje sheria hii anaweza kufutwa kazi ama kuondolewa afisini. Atakayeondolewa afisini kwa sababu za utovu wa nidhamu hatafaa kuwa katika uongozi wowote wa umma. Huku ikionekana kana kwamba pwagu na pwaguzi wamepatana leo, lakini mwendesha mashtaka ya umma hajaonekana kulitilia maanani kosa hili, ikizingatiwa kwamba makosa waliyoyafanya awali wanayarudia kwa raha zao. Mike Sonko ametangaza kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi, kiti kinachoshikiliwa na gavana Kidero anayetaraji kukipata tena. Labda tofauti zao zitatatuliwa debeni mwakani. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.